Wa nini, makatibu wakuu.
Yuko chini sana, lakini unajua huyu bwana yeye huwa
Yule Bashe yule yuko chini yake.
Yuko chini yani kwa nini Makonda? Kwa sababu kwa hadhi ya Makonda na vile alivyo Makonda na uwezo alionao na uthubutu alionao,
Ndio.
tulitegemea kumuona anapanda juu zaidi.
Katibu mkuu wa chama.
Anapanda juu zaidi, juu zaidi, alafu baada ya pale anapelekwa juu zaidi, kwa sababu anaweza mahali popote pale Makonda alipowekwa hakuwahi kusumbua. Tangu akiwa huko chini kabisa huko kwa mwenezi wa chama UVCCM alifanya kazi kubwa sana Makonda UVCCM.
Hivi alikuwa mwenezi wa wilaya eh?
Alikuwa wilaya ndio, umeona. Kwa hiyo baadaye tena tukamuona kwenye bunge la katiba. Umeona kusanya maoni kipindi kile alifanya kazi kubwa sana, mdogo lakini alithubutu. Tukamuona tena kuwa mkuu wa wilaya, nadhani Kikwete akamteua kuwa mkuu wa wilaya, akafanya kazi kubwa sana. Magufuli alivyokuja akamuona tena Makonda akapewa ukuu wa mkoa. Pale ndipo akafanya kazi kubwa mpaka dunia yenyewe ikasema, huyo kijana hebu huyo kijana hafai, kwa sababu alianza kupambana na biashara ngumu. Madawa kulevya, sijui ushoga, kamata, pigania masingo madha na nini, mambo mengi amefanya. Ni mtu ambaye halali na ni mtu ambaye hajawahi kupoteza matumaini, lakini ni mtu ambaye pia hajutii yani yeye kila Makonda alipokuwa alifanya kikamilifu kiasi kwamba hata anapotolewa anakuwa bado hajutii.
Ndio.
Hajutii. Na sasa hivi wanamjaribu tena Makonda kwa mara nyingine, wamempa ukuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Arusha, mkoa ambao una changamoto sana za ukabila, changamoto sana za uchama, changamoto sana ukanda ukanda, na kuna mambo hapa Arusha yaendi kwa sababu kuna kujuana juana, madiwani, makatibu hawafanyi kazi inavyotakiwa hapa mkoani Arusha. Yani unaona mambo na mambo yanafanyika hovyo hovyo. Tunakumbuka pia vile vile kuna mradi unajengwa hapo mkubwa sana, uwanja mpira mkubwa wa Mama Samia, lakini bado pia tuna changamoto kubwa kwamba Gambo mwenyewe, Mrisho Gambo ambaye ndio mbunge, alikuwa pia haelewani na mkuu wa mkoa kwa kipindi kirefu, mpaka mkuu wa mkoa kana mtuhumu Gambo ya kwamba Gambo anaingilia mambo ya serikali ya mkuu wa mkoa. Sasa hivi Gambo amepata nafasi kubwa sana, ameletewa sasa Gambo, kaletewa rafiki yake, kaletewa mtu ambaye anaweza akafanya kazi wote, mtu ambaye anaweza akasikizana naye. Kwa hiyo ukiangalia ndugu yangu Bujiku, Arusha Makonda amekuja na pia chama hapa akijanyooka vizuri sana. Nadhani Makonda atatengeneza vizuri, chama kitakuwa kimenyooka. Bana yule ni mtu ambaye haogopi mtu, angalii cheo chako. Unajua hata hiyo kwamba amekuwa mkuu wa mkoa yuko chini ya mawaziri, yule huwa angaliagi huko. Yule yeye anaangalia aliyemtuma, anaangalia pale ambao paliponyooka. Sababu tuna mawaziri wengi sana hawafanyi kazi zao. Mtu ni waziri lakini hajui hata ana nguvu kiasi gani, majukumu yake hajui. Na aliyekuja kuwafumbua akili na kuamsha mawaziri, amkeni amkeni, mmelala sana, ni Makonda huyo huyo. Kwa muda mfupi ambaye amekuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, amewaifungua akili viongozi wengi, wakina Bashe wote hao wameanza kuamka amka juzi hapa naongea ongea. Makonda alimwambia amkeni, waziri wa ardhi yule nani sijui amkeni, umeona, kwa sababu Makonda ni mtu kwa kila nafasi ambayo Makonda anapewa amekuwa akitumikia vizuri. Na mimi hoja yangu kubwa kwa mama ni kwamba tunaelekea uchaguzi mkuu 2025. Ndio maana labda pengine amempangua, tunategemea Makonda atachaguliwa, atakuwa mtu mkubwa zaidi mbeleni. Na hapo alipo Buji, hapo alipo amepewa meno sasa. Kumbuka alivyokuwa uenezi alikuwa hana meno.
Ndio.
Sasa amekuja huku amepewa meno. Lakini tuseme wazi kabisa hakuna kiongozi ambaye ataweza, pale itikadi mwenezi.
Ndio.
Hamna kiongozi ambaye ataweza kufanya kama alivyofanya Makonda.
Hakuna, ndio.
Ana ushawishi mkubwa kama kijana, anaungwa mkono na vijana, ana maamuzi ya papo kwa papo, yuko vizuri, ana uchungu, yuko vizuri sana Paul Makonda. Mwenyezi Mungu amsaidie kwa nafasi hiyo. Sasa hoja ya kwako ya kwamba watu wamesikitika, ametupwa mbali katika uongozi Buji, swala zima la utumishi hili.
Ndio.
Popote pale utakapopangiwa. Hata kina Kikwete wenyewe kipindi hicho walikuwa ni wakubwa katika chama, lakini walikuwa wanapangiwa Singida huko, wanapangiwa wapi, wanapangiwa wapi.
Ndio.
Kwa hiyo as long as wewe ni mtumishi upo ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunategemea kwamba utapangwa sehemu yoyote ile itakapobidi kulingana na vile uongozi wenyewe unavyoona. Lakini pia vile vile labda pengine katika Makonda pia kujifunza zaidi.
Ndio.
Mimi naona Makonda mbali sana. Naona Makonda mbali sana. Bado ana nafasi ya kufanya zaidi na zaidi. Mwache, amekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mwache. Maana pia pana changamoto kubwa sana hapa. Labda yeye anaziweza zaidi changamoto za hapa. Labda pengine mama ameona hamna sehemu nyingine ya kuweza kumweka Makonda, kumweka hamna sehemu, hamna mtu mwingine wa kuweza kutatua changamoto za hapa, ikabidi ampachike hapa. Umeone katika mkoa huu ambao una changamoto nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo
Na ndio, na wewe sasa hivi uko Arusha pale.
niko Arusha.
Mna bahati sana kiongozi wangu.
Na bahati kuwa karibu na Paul Makonda.
Yaani mna bahati sana. Yaani lile jembe lile.
Tuko hapa Arusha na Paul Makonda na
Ndio. Wanaapishwa lini kweli eh?
nadhani hii inakuwa ni siku 3-4 mbele tayari tutakuwa tayari shaapishwa. Haichukui muda hii.
Haichukui muda.
Hii haichukui muda. Kwa hiyo nadhani kule alikokuwa sasa wameona Makonda ni wa moto zaidi.
Ni wa moto zaidi.
Mbona ni wa moto?
Maana katibu mkuu alikuwa haoni ndani. Wote kina Kinana walikuwa haoni ndani. Yaani yeye ndio yeye.
Mbona ni wa moto zaidi, lakini pia vile vile tunakujua hatuwezi kuwa na mafahali wawili ndani ya zizi moja.
Ndio.
Principle za kiutawala.
Ndio.
La Makonda ana jeshi kubwa liko nyuma yake ambalo linamsikiliza yeye.
Ndio.
Na hamna sehemu Makonda akaenda akaacha kukubalika. Hapa Arusha Makonda nakwambia atafanya maajabu hapa Arusha.
Kabisa kabisa kabisa.
Atafanya maajabu Makonda Arusha, atafanya maajabu makubwa sana.
Ndio.
Atafanya maajabu na huu mkoa umefika muda sasa umepata mtu ambaye sasa upele umempata mkunaji.
Ehe, ndio. Lakini unamwonaje huyu nani Sabaya? Nafikiri wanamnyemelea, ehe.
Ni vijana ambao kipindi kile tunazungumza, mjua makosa ni kwa ajili ya binadamu, na ili tujue kama wewe ni binadamu ni pale unapokosea ndio utajua kwamba wewe ni binadamu, na ukamilifu kwamba mimi ni binadamu ni kupitia makosa yangu mimi.
Ndio. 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 Ndio.
Sabaya ni kijana ambaye ni type hizo za kina Makonda, na katika maisha ndugu yangu Bujiku, kufanya kosa mara ya kwanza, anasema kufanya kosa kwa mara ya kwanza sio kosa, kosa kurudia kosa.
Ndio. Ndio.
Ukifanya kosa Bujiku kwa mara ya kwanza, tunasema huyu amefanya kosa, mambo ya kibinadamu hayo.
Ndio.
Ukifanya kosa mara ya pili, tunasema huyu amejisahau.
Ndio.
Kama amejisahau, basi tunafanyaje? Tunamuonya tena. Ukifanya kosa mara ya tatu, tunasema sasa huyu amefanya kusudi, kwa adhabu inakuwa ni juu yake.
Ndio. Ndio.
Sabaya ni kijana ambaye ameshajifunza
Ndio.
na ndio maana amepelekwa paka huko magereza huko mahakamani kapelekwa. Yeye mwenyewe ameshajifunza nini maana ya kuwa kiongozi. Uongozi ni jalala.
Hivi kosa lake kabisa lilikuwa ni nini?
Kosa lake ni hilo tu kwamba wakati mwingine alikuwa anafanya kazi ambazo zilikuwa ni nje na maelekezo ya chama na maelekezo ya serikali, kwamba alifika sehemu alikuwa amejipa majukumu mengine, aitumia nafasi yake vibaya.
Ndio.
Aitumia nafasi yake vibaya, ndivyo ambavyo
Lakini kwa nia njema.
kuna nia njema mbili. Kwa nia njema, unajua yule alikuwa yeye alikuwa ni mtu ambaye akiona muuni yupo sehemu fulani anadili naye pasipo kuangalia adili naye, yani anadili naye moja kwa moja. Kwa hiyo pasipo kumzungumzia, ni kifupi sana, lazima tuangalie kwamba bado anahitajika.
Ndio.
Babake sasa hivi ni mwenyekiti wa chama.
Ah, Sabaya.
Babake mzee Sabaya
Na namaanisha yule kijana wake.
Baba yake mzazi
Ah, babake mzazi. Oh, ndio.
ni mwenyekiti wa chama sasa hivi, babake mzazi mkoani Arusha.
Ndio.
Mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo ni kijana ambaye nadhani akaa huku nje amejifunza mengi, bado mama anaweza akamtumia. Mama anaweza akamtumia vizuri tu, cha msingi muongozo, apewe muongozo. Kwa hiyo tunatamani mtu kama Sabaya arudi tu, kwa sababu alifanya, unajua unaangalia yapi alifanya mazuri zaidi Akiwa katika chama.
Ndio. Unapima, ndio.
Unapima, unaangalia uzito uko wapi. Kwa hiyo ni vijana ambao wanatakiwa wapewe mwongozo tu, mwongozo wa kawaida tu, wanaona nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Mambo mengine ambayo ameyafanya Sabaya ni katika ujana huo, lakini tunahitaji viongozi ambao ni wazalendo, viongozi ambao wana uchungu, viongozi ambao wanaweza wakasimamia rasilimali za nchi, viongozi ambao wanaweza wakakemea na kuonya pasipo kumwangalia wewe ni nani, umetoka wapi na cheo gani.
Unavyozani katibu mwenezi kwa sasa anaweza akawa nani?
Kwa haraka haraka katibu mwenezi mpaka sasa siwezi kujua, lakini nafasi ile walioitumikia vizuri nadhani katika maisha yangu mimi kwa kufahamu siasa, Nape alitumikia vizuri lakini sio sana, lakini Humphrey Polepole alitumikia vizuri sana ile nafasi. Alafu na Paul Makonda amekuja kutufungulia njia afu akaondoka akapewa nafasi. Yaani Makonda akatufungulia njia kwamba ukiwa katibu mwenezi wa chama unatakiwa uwe hivi.
Ndio.
Sio ukae ofisini. Katufungulia njia. Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka siwezi kujua nani anafaa, lakini ningependa sana kipindi hiki kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, ningependa sana basi angepewa Humphrey Polepole.
Okay, akatenguliwa kule kwenye ubalozi.
Apewe hiyo nafasi Humphrey Polepole kidogo, alikuwa naye anazunguka na Humphrey Polepole na fit yuko vizuri kwenye hiyo nafasi. Wengine basi watakaofuata basi ni wale wale tu ambao kwangu pakavu tia mchuzi, wanakaa maofisini tu, hamna kazi wanaofanya. Kwa hiyo ndugu yangu
Nchimbi sasa hivi yuko vile vile. Yaani hakuna kitu.
Sasa wale si ceremonial leaders.
Ndio.
Wale ni ceremonial. Unajua kuna ceremonial leaders eh?
Ha?
Ceremonial ni washereheshaji. Wako viongozi wengine ni washereheshaji tu.
Ndio.
Yaani wanawekwa tu basi washereheshaji, lakini unakuta hamna wanacho.